Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, naomba muichukue hii leo muishi naye, ni hadithi kwa swala mbili, magharibi na alfajiri. Chukueni faida ambao mnaonisikiliza hapa. Abi Dharr al-Ghifari anasema anna Rasulullah, hakika mtume wa Allah, qal, amesema. Sikilizeni vizuri sana. Man, muislamu yoyote, qala, atakayesoma uradi huu, fi duburi salati alfajiri, baada ya swala ya alfajiri, wa huwa thani rijlaihi, hali ya kuwa ameikunja miguu yake miwili. Ina maana alipokuwa panaswaliwa pale, si amekaa tahiyatu hivi, sawa? Kwa mfano amekaa tahiyatu namna hii, si amekaa tahiyatu hivi. Mtume anasema man qala, atakayesoma fi duburi salati alfajiri, baada ya sala alfajiri, wa huwa thani rijlaihi, naye akiwa amekunja miguu yake. Si kwa mfano nimekaa tahiyatu hivi, sijabadilisha, kabla an yatakallama, kabla hajaongea na mwenzake aliyoko kuliani wala kushotoni. Maanake kuna watu wengine wakishatoa salamu, asalamu alaykum warahmatullah, asalamu alaykum warahmatullah, anageuka huku anakupa mkono, anageuka huku anakupa mkono. Kuanzia hii hadithi ya leo mkaukie, na nitakwambia sababu ya kumkaukia. Mtume akasema kabla an yatakallam, kabla ya kuongea na mtu aseme la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume akasema ashara maratin, akiusoma uradi huu mara 10, kutibat lahu ashru hasanat, anaandikiwa mema 10, mema 10. Wa muhiya anhu ashru sayiat, anafutiwa madhambi 10. Wa rufia lahu ashru darajat, anapandishwa daraja 10 kwa Mwenyezi Mungu. Wa kana yaumahu dhalika kullahu fi hirzin, ile siku tangu aliposoma ule uradi asubuhi baada ya alfajiri, anakuwa katika kinga min kulli makruhin, ya kila jambo baya. Wa hurisa min ash-shaytan, na analindwa na shaytan. Walam yanbaghi lidhambi an yudrikahu fi dhalika al-yawm illa shirku billah, yani haitoweza, yani hatoweza kufikia au kupatwa na jambo katika dhambi isipokuwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Rawahu Tirmidhi, hadithi amepokea Imamu Tirmidhi, wa qala hadithun hasanun sahih. Bab thawabu kalimatu tauhid, hadithi 3474. Wan-Nasai fi kitab amali al-yawmi wal-layla au fi amali al-yawmi wal-layla, hadithi ya 117. Uradi huu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika. Ina maana huo umekaa mkao huu, ukigeuza mkao ukasema ukae hivi, ushaharibu zile thawabu. Ukiongea na mtu ushaharibu thawabu. Ina maana wewe ni kukauka tu. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 10 baada salatu alfajr. Na magharibi vile vile, na magharibi vile vile. Hapo mmenielewa vizuri? Kwa hiyo baada salatu alfajr, baada ya kusema astaghfirullah astaghfirullah nini, uradi huu unausoma mara ngapi? Mara 10. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mara 10. Haya, hiyo ni hadithi ambayo tumeipata. Ya pili, Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema hapo hapo kwenye uradi.
An Muslim ibn al-Harith at-Tamimi, imesimuliwa hadithi na huyu Muslim mtoto wa mzee Harith kutoka katika tumbo la Tamimi. An Rasulillah, anasimulia kutoka kwa Mtume, annahu asarra ilaihi, Mtume alimnong'oneza. Njoo, njoo, njoo nikunong'oneze, njoo nikupe faida. Asarra ilaihi, alimnong'oneza. Faqala, akamwambia katika kumnong'oneza, idha nsarafta min salati al-maghrib, ukimaliza kusali magharibi, faqul, soma uradi huu, Allahumma ajirni minan nar, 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 Allahumma ajirni minan nar. Sab'a marratin, unausoma uradi huu, Allahumma ajirni minan nar, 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 Allahumma ajirni minan nar. Je, umeusoma kwa kuimba hivi au kimya kimya? Khiari yako. Mara saba. Mtume akasema idha fa innaka idha qulta dhalika, ukiusoma uradi huu maghribi au alfajiri, thumma mutta fi lailatika, kwa mfano uradi ule si umeusoma wakati wa maghribi, ikatokea usiku ule umekufa. Tumesali naye maghribi yule bwana katika msikiti fulani amefariki, kutiba laka jiwaru minha, unapewa kibali, yani roho inatoka, unakabidhiwa kibali. Malaika wakikuangalia, huyu moto haumsogelei, marufuku moto kumsogelea, marufuku ni kibali. Wa idha sallaita subha faqul kadhalik, na ukisali asubuhi vile vile baada ya kusoma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. In mutta fi yawmika kutiba laka jiwar, kama utakufa ile asubuhi au mchana, basi vile vile ni kama vile vile ulipopewa. Rawahu Abu Daud fi sunanihi babu ma yaqulu idha asbaha, hadithi 5079. Ndugu zangu, kuna misikiti mingine ukienda hizi nyiradi wanazisoma kwa sauti, Allahumma ajirni minan nar, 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 mara saba. Uradi huu unarejea katika kitabu cha Sheikh Muhammad Abdul Wahhab At-Tamimi, Muhammad ibn Sulaiman, Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman At-Tamimi, ana kitabu chake kinaitwa Adabul Mashi ila Salah. Ameutaja uradi huu baada ya maghribi na alfajiri. Kile kitabu nimesahau kuja nacho, ningeonesheni. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab ameutaja uradi huu, lakini leo ukisikika kwa uradi huu unatajwa pale Shadhili ama hapa Makonde ama msikiti gani, sasa misikiti ya uzushi hii haijathibiti, haijathibiti kwenu wewe. Matatizo ya kukosoma na kukurupuka. Umewakuta watu wanauleta uradi huu, hadithi ipo. Si wewe hupendi sauti, basi soma kimya kimya, au sio shaka, basi upate thawabu hizi. Lakini au nao bana, hizi nyiradi nyingine wanaimba imba tu kama kasida. Sio kasida wewe, acha ubwege. Hii ni hadithi katika Sunan Abi Daud, ipo hadithi na Sheikh Muhammad Abdul Wahhab At-Tamimi, sawa, amelizungumza hili katika kitabu chake, inshallah nitakuja nacho, kinaitwa Adabul Mashi ila Salah. Usimsingizie shekhe kwenye nyiradi. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab ametaja nyiradi za swala na kumswalia Mtume, akasema wayajibu salatu ala nabii, anasema ni wajibu kumswalia Mtume, akasema wayataakadu taakudan kathira, imetiliwa msisitizo sana. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, tumeelewana vizuri? Na yazungumza haya, kitabu nacho nyumbani. Ningekuwa na uwezo ningeambia we rusha hicho kitabu hewani, unakiona kinaingia hapo, kinakatiza kwa mwamba, tunafungua tunaanza kukisoma. Sawa, tulete nyiradi baada ya swala maghrib.
Lakini swala nyingine za kawaida tutasoma tu zile nyiradi kama kawaida, na magharibi baada ya kuleta hii ndio utaleta hizi. Magharibi baada ya kuleta hizi ndio. Kwa hiyo ni kwamba assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kuna mwingine anageukia huku anakupa mkono, usipokee mpaka umalize nyiradi, mkaukie tu. Huyu jamaa bana, na kawaida ukimpa mkono jeuri kweli kweli. Sio jeuri, anataka anamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumeelewana ndugu zangu? Nyiradi hizo mmezichukua, mmezichukua. Na kwa salatul maghrib na salatul fajr, ukishasoma zile nyiradi la zile 33 33 mpaka ile unasoma qul huwallahu mara tatu, qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, qul a'udhu birabbin nasi mara tatu katika maghribi na alfajiri. Lakini swala nyingine qul huwallahu mara moja, qul a'udhu birabbil falaq mara moja, na qul a'udhu. Hizi zote nazungumza zipo katika hadithi, wewe huzitaki. Msikitini umekuta watu wanafanya, kaa kimya, na ukileta kelele watu wanakudunda msikitini. Mtu mmoja alileta ujinga ujinga, imethibiti, imethibiti Magomeni, msikiti mmoja kwa mzee Mkuranga pale. Wakati huo mimi nasoma Haramaini. Haramaini mnajua haijaanzia hapa mtaa wa Lindi, imeanzia pale. Mwaka wa kwanza tulikuwa tunasoma Kinondoni pale makao makuu BAKWATA, tulikuwa tunaingia baada ya salati dhuhuri, tunatoka wakati na karibu ya maghrib. Mimi nakaa Magomeni pale kwa Sheikh Muhammad Ali Litutumwike Arufiji rahimahullah. Sawa, baada ya hapo tukahamia hapa. Kulikuwa kuna jengo kama ni mwenyeji wa Dar es Salaam. Mimi ni mtu wa kuja Kigoma, sawa, nimekuja kwa treni, lakini kuna jengo lilikuwa linaitwa Anjuman. Nalikumbuka Anjuman ilikuwa ni opposite na stendi ya mabasi kwenda mikoani na Mombasa, na kuna basi lilikuwa linakwenda Nairobi linaitwa Montana, na kuna perfume ilikuwa inaitwa Montana 81, 82, 83. Nasoma pale karibu na ofisi ya Nuta, kuna jengo la Anjuman, ndipo tulikuwa tunasoma pale. Sawa. Sasa baadaye ndio ikajengwa ile Haramaini. Sasa si wakati tunasoma pale alikuja shekhe mmoja, sitaki kumtaja, bado yuko hai mpaka sasa. Ule ni msikiti wa watu wa tariqa. Ye hakuona maswali yote ya kuuliza, akauliza tu habari ya Maulid. Ilikuwa time kama hizi. Maulid imethibiti, hii tariqa Sheikh Abdul Qadir, Sheikh Uwesu imethibiti. Unajua alimfanya nini? Ukuwepo mimi. Alikimbia bila viatu mwanangu. Kaacha viatu msikitini, viatu mkononi, amekwenda kuvalia pale Mwembe Chai. Ndio amekwenda kuvalia pale na hakurudi tena pale. Kwani huna chochote cha kuuliza? Lazima hicho tu. Si utaki maulidi basi yaishe, au sio? Si mwakuta watu manhaji yao ni tariqa, sawa? Wao ni tariqa, wewe hutaki tariqa, swali, la sivyo kaswali msikiti usio wa tariqa, uondoke ubakie salama. Sasa utawasababisha wenzako wapate dhambi, na itatokea pahala alafu unafika unawatukana wenzako. Maanake wale ambao wanaonekana wanasoma maulidi wa tariqa si Waislamu, wewe ndio Muislamu. Hapana, mtu akisikika anasoma tariqa sema sufi huyo, lakini ndio mashehe wetu waliotufundisha. Sasa mtu kama mimi vitu vipo kichwani vimejaa, ndio mashehe wangu hao. Kigoma pale nyumbani, kando kando mwa ziwa Tanganyika, karibu na hifadhi ya taifa ya Gombe, Sheikh Yusuf Nturanya rahimahullah. Kisha tukaenda Ujiji pale kwa vigogo wa Kigoma. Hapa kuna Sheikh Abdul Muhsin Kitumba rahimahullah Kasingirima. Hapa kuna Sheikh Eid Hassan Kiburwa rahimahullah. Hapa kuna Sheikh Tawfik Ibrahim Malilo hapa Buzebazeba. Hapa kuna Sheikh Chuma hicho Khalfani Kiumbe rahimahullah Kabondo. Hapa kuna chuma kingine Sheikh Kabeki. Hapa kuna chuma kingine Sheikh Omar Himidi Mkunda rahimahumullah. Hivi ndio vichwa vya Kigoma, tumesomeshwa na hawa. Na sintothubutu na sintothubutu, Ibilisi mwenyewe ananijua, siwezi kumtukana shekhe wangu, haitotokea. Ibilisi mwenyewe anajua, sababu ndio ametufundisha. Sawa. Sasa akikutwa mtu, ni vitu ambavyo tumevisoma bado wadogo, havitoki.
Havitoki, haviwezi kutoka, havitoki. Annabi sallallahu ala salawatullahi alayhi babullahi ahmada uwaisu hawa alayhi annabi sallallahu ala salawatullahi alayhi taratubat annabi uwaisu hawa alayhi annabi sallallahu ala salawatullah. Vimeingia kichwani, tupo wadogo, tumefundishwa. Sawa. Allahu Allahu ilahu al-khalqi ya Allah man yara wa la yura ilahu as'aluka Allahumma dhil jalali al-qurba wal-wisal al-qurba wal-wisali wan-nawali wa bil kashfi al-ayani wal-adhani shahidna bil jamali wal kamali Allahu Allahu ilahu al-khalqi ya Allah man yara wa la yura. Ni vitu tumesomeshwa. Sasa utaniambia mimi eti utasherehekea hata kifo changu? Kufilia mbali, sherehekea na Ibilisi, wala hutaniingiza peponi, hutaniingiza motoni. Nitaingia motoni kwa uovu wangu na nitatoka motoni kwa matendo yangu. Shughulika na yako. Na Mungu anasema katika Suratul Qiyama, balil insanu ala nafsihi basira. Ukirejea katika tafsiri ya Imam Qurtubi anasema kuitafsiri aya balil insanu ala nafsihi basira, akasema qala al-Hasanu basirun biuyubi ghairihi jahilun biuyubi nafsihi. Hiyo ndio rejea tafsiri ya Imam Qurtubi. Sawa. Sasa hizi ni nyiradi, ndugu zangu, tuna ugonjwa. Assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Mtu huyo kaondoka. Hivi tuseme ukweli, watu wanasema kwamba hata nyiradi unaweza ukaleta wakati unatembea. Tuseme ukweli, ukishatoka kwa msikitini pana nyiradi? Eti pana nyiradi? Hamna nyiradi. Utathubutu? Huwezi. Yani unafika pale tu nje. Mambo mengine. Hivi nani kati yetu mpaka jioni hii amemswalia Mtume angalau mara 10? Anyoshe mkono. Sisi tuliopo hapa, nani amemswalia Mtume mara 10? Hapa tu tuliopo hapa, nani? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mimi nimemswalia Mtume baada alfajiri mara 110 leo. Na kila ninapotaka kulala mimi kama mimi namswalia Mtume mara 35. Alhamis kuamkia Ijumaa namswalia Mtume mara 55. Hii ni manhaji yangu. Umeipata wapi? It's not your business, my friend. Mind your business. Sawa. Wewe unaniuliza nimeipata wapi kumswalia Mtume? Nisipomswalia Mtume nimswalie nani? Eti nisipomswalia Mtume nimswalie nani? Kuna kiumbe bora duniani kuliko Muhammad? Ha? Hakuna jina zuri duniani Muhammad. Na ndio maana ukilitaja hili jina unaweka samli hapa. Muhammad, sio Muhammad. Sio Muhammad au Muhammadi au Mudi, Muhammad. La ilaha illa Allah. Muhammad, jina zuri sana. Sasa hizi ni nyiradi ndugu zangu. Hongera kwa wale ambao mnaokaa jirani na misikiti. Sikilizeni hadithi. Anasimulia Jundub al-Qasri. Jundub al-Qasri anasema qala Rasulullah, Mtume amesema man salla subha, man salla salata subhi, man salla salata subhi, atakayesali sala ya asubuhi, fahuwa fi dhimmatillah, huyu yupo katika dhima ya Mwenyezi Mungu siku ile, yupo katika dhima. Si anakuja mtu anasema bana, hebu mwache huyu mtu, yupo katika dhima yangu, mimi nachukua dhima, yani nachukua ahadi kwamba mimi ndio nitamfuatilia kila kitu, mwache, usina wasiwasi, mimi ndio ninamjua. Fahuwa fi dhimmatillah. Mtume akasema fala yatlubannakumullahu min dhimmatihi bishay'in fa innahu man yatlubuhu min dhimmatihi bishay'in yudrikuhu thumma yakubbahu ala wajhihi fi nari jahannam. Asithubutu mmoja wenu Mungu akamtafuta katika dhima yake alafu asikukute, yani hajakuona umeswali salatul fajr. Ikiwa itakuwa hivyo, Mungu atakuingiza motoni, yani uso ndio utautembelea kama miguu kuingia motoni. Rawahu Muslim. Hadithi amepokea Imam Muslim katika babu fadlu salatul isha. Ndugu zangu, hii ni Salatu alfajr, salatu alfajr, salatu alfajri ina fadhila nyingi sana, muda hapa hautoshi. Salatu alfajri ina fadhila nyingi sana. Hongereni mnaokaa jirani misikiti. Wallahi, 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 unakaa jirani ya msikiti, fadhila hii inakupita. La ilaha illa Allah. Kuna ndugu yangu mmoja tunaswali naye salatu alfajiri mpaka leo namuona leo salatu alfajiri ya leo ya kuamkia leo Jumatatu. Yaani yeye nyumba yake hiyo hapo hapa, yaani anavuka barabara anaingia msikitini, yeye anaswali tahiyatul masjidi tu. Anambia Sheikh, mimi rakaa mbili nishazipiga nyumbani, raha. Na rakaa mbili za alfajiri, Mtume anasema rakaata qabla alfajr, rakaa mbili unaoziswali kabla salatu alfajr, khairun, fadhila zake ni bora minad dunia, kuliko thamani ya dunia, wa ma fiha, na vilivyomo ndani ya dunia, ikiwemo Marekani na Urusi. Wa ma fiha salatu alfajr, raka mbili kabla salatu alfajr. Raka ya kwanza unasoma alhamdu na qul ya ayyuhal kafirun, raka ya pili unasoma alhamdu na qul huwallah, kisha unasubiri, unasubiri. Haya, hadithi ya mwisho, Ruwaiba radhiyallahu anhu anasema sami'tu Rasulullah yaqul, nimemsikia mtume wa Allah anasema lan yalija an-nara ahadun, hatoingia motoni mtu salla qabla tulu'i shams, atakayesali kabla ya jua kutoka, wa kabla ghurubiha, na kabla ya kuzama. Rawahu Muslim fi fadli salatai subhi wal asr, hadithi ya 1436. Yani mtu ambaye amejaliwa akaipata salatu alfajr na akaipata salatu al-asr kama hii, huyu haingii motoni. Rawahu Muslim. Ndugu zangu, hizi ni hadithi ambazo subhanallah, la ilaha illa Allah, tunatakiwa tuzifate, tujitahidi tuzipate salatul fajr. Jamani, wale mnaokaa karibu na misikiti, salatul fajr. Hadithi nyingine Mtume anasema man salla alfajra fi jamaa, atakayesali alfajiri jamaa, ukaisali alfajiri jamaa, msikiti wowote ule utakaokuwa, fakaannama qama laila kulla, anapata thawabu za mtu ambaye amesimama usiku mzima anamtaja Allah usiku mzima, we na Allah, Allah na wewe, raka mbili za alfajiri jamaa, msikiti wote. Hata ukisalia Kiburugu hapo, ukasalia huko Kisewe, lakini jamaa. Je, msikiti kwa mfano nyumba hii, Allahu akbar, Allah mwamba anakimu na wewe umeshuka umeingia. Sasa wale mnaokaa jirani na misikiti, jamani, hizi fadhila msiziache, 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 msiziache. Mtume sallallahu alayhi wasallam kana idha salla alfajr, Mtume alipokuwa anaswali alfajiri, tarabba, alikuwa anakaa mkao wa Kiarabu. Mtume alipokuwa akimaliza kuswali salatu alfajr na kuleta zile nyiradi, tarabba, anakaa mkao huu wa Kiarabu. Watu wanasema mkao wa Kiarabu, sijui mkao wa Kiha uko wapi? Kuna mkao wa Kiha au Kimatumbi au Kimakonde. Tarabba, anakaa mkao wa Kiarabu, si ndio mkao wa Kiarabu? Sawa. Kisha analeta dhikri nyiradi hata tatlu ash-shams, mpaka jua linachomoza. Sasa msikiti kama huu wa Makonde, sawa, kwa mfano mimi nipo jirani, labda nakaa katika apartment hii, sawa, hata kama wananijua ni wajibu wafunge msikiti kwa ajili ya usafi. Mimi nakaa hapo nje naleta nyiradi mpaka jua likichomoza, na jua likichomoza na swali rakaa mbili. Ukiswali zile rakaa mbili ni sawasawa na mtu ambaye amekwenda hija na umra. Mwanangu, unataka nini tena? Mungu akupe nini? Usije ukaacha kwenda kufanya hija umra, sema mimi kila siku nakwenda hija Makonde huko, eh? Watu wanaweza kupitia mgongoni huko Alhaji, umesikia bwana? Mimi nakwenda umra kila siku msikiti wa Makonde pale, Hujaniona? Na ni kweli nakuona. Sasa unataka nini? Hapana, unapata fadhila za hija na umra. Kwa hiyo ndugu zangu, na kuombeni, najua sote tunatoka maeneo mbalimbali, sawa, sababu Kariakoo ndio imekusanya kila kitu. Maanake kuna watu tangu walipotoka hapa Kariakoo huko kwao, wengine wametoka saa 10. Sawa, ndio maana katika misikiti mingine utakuta watu wamemwagika, utadhani kama maroli yamepinduka. Baada ya dhuhuri utakuta watu hoi. Sawa, wakiambiwa jamani tunafunga msikiti, hao wamenyanyuka. Sawa, ni kwamba watu wanatoka mbali, lakini wamekuja katika fantashiru, watafanya nini maskini? Na ni lazima watafute riziki. Saa 4 watu ndio wanaondoka. Sasa wewe anafunga Hanifu, anafunga msikiti, Mwamba anafunga msikiti, we toka hapa, kaa hapo nje. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la uradi wote au subhanallah, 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 uradi wote lete tu Allahumma salli ala Muhammadin, mpaka jua linachomoza. Baada ya kuchomoza unasali rakaa mbili, sema yako bas, umemaliza. Na anayeswali salatul fajr wallahi yupo katika raha. Mimi nikwambieni, mara nyingi huwa namuomba Mwenyezi Mungu wakati wa kulala, tena namuomba Mwenyezi Mungu kwa utukufu wako, kama unanipenda niamshe salatul fajr. Bas 10:45 nimeamka, najiandaa salatul fajr, alafu naufuata msikiti uko uliko. Vipi wewe ulioko karibu? Ni neema. Apartment kama hii hapa, jumba kama hili, au jumba kama lile, au nyumba kama hizi hapa, unapitwaje na swala ya alfajiri? Ina fadhila kubwa sana. Na Mtume akasema, man salla al-isha fi jamaa, atakayesali swala ya isha jamaa, isha ukaiswali jamaa, fakaannama qama nisfa layl, ni sawa sawa na mtu ambaye alisimama nusu usiku. Kwa hiyo isha umelipwa thawabu za kusimama nusu usiku, alfajiri umelipwa thawabu za usiku mzima. Wewe unasemaje? Neema kubwa sana. Na unamuomba Mwenyezi Mungu, neema hii usininyime mpaka ninakufa, popote pale nitakapokuwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi sana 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 na salatul fajiri, tujitahidi sana salatul fajiri, salatul isha, na sala ya alfajiri na sala ya alasiri. Ndio kipindi ambacho malaika wanabadilishana zamu. Mnaona hapa tulipo hapa, hawa malaika tulionao wameteremka sasa hivi, hawa hawaondoki, wanaondoka kesho alfajiri. Kwa hiyo wanaondoka na ripoti yako ya alfajiri, ya alasiri, wamekuta wameswali, ripoti ya maghrib, ripoti ya isha, na usiku utakayokuwa umefanya. Wakati unaswali alfajiri, wanachukua ripoti wanapeleka faili kwa Mwenyezi Mungu. Mtume anasema yataaqabuna fikum, wanabadilishana malaika. Wakifika kule mbinguni, anawauliza kaifa taraktum ibadi, waja wangu mmewaacha vipi? Malaika wanasema atainahum wa hum yusallun, tumewakuta wanaswali salatul fajr wa salatul asr. Wataraknahum wa hum yusallun, tumewaacha wanasali. Allah Allah, salatul fajr, yani ndio kipindi ambacho malaika wanabadilishana zamu, wanabadilishana zamu. As-salatu khairu minan naum. Kwa nini as-salatu khairu minan naum? Kwamba sala ni bora kuliko usingizi, kwa sababu an-naumu akhul maut, usingizi ndugu yake ni kifo. Na ndio maana tumefundishwa tukiamka tuseme alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nashur, au ahyana, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa uhai tena baada ya kunifisha. Dua nyingine, alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi, namshukuru Mungu ambaye amenirejeshea roho yangu. Ina maana tunapolala Mungu amechukua mzigo wake, anakuwa anakuacha tu, kiwiliwili hakina kazi. Akitaka ndio wanaweza kusema jamani, kalala hakuamka. Lakini mtu akiamka, kitu cha kwanza, my God, thank you my God. What do you say? What do you mean if you say my God? It's nothing. My God, my God, my God maana yake nini?
Mfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa leo tuishie hapa, insha Allah tutaendelea na darasa letu. Hii ni faida ya katika msikiti wa Makonde, tunaukaribisha mwezi wa Ramadhani. Tuwe na mambo mengi, sawa? Tuwe na mambo mengi, tujiandae ili utakapofika mwezi wa Ramadhani ni kwenda kupambana kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah atufikishe Ramadhani, Allah atufikishe Ramadhani, Allah atufikishe Ramadhani na atujalie tuweze kuifunga Ramadhani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu, wagonjwa ndugu zetu ni wagonjwa, wape afya njema, walioko mahospitali Allah wape afya njema, walioko majumbani Allah wape afya njema. Kuna watu ambao wana dhiki ya maisha yao, Allah awafungulie. Kuna watu ambao kazi zao ni nzito za riziki, Allah awafungulie. Kuna watu ambao riziki zao ni tabu, Allah awafungulie. Kuna wale ambao wanaofanya kazi ya Mwenyezi Mungu, kuna mashehe mbalimbali wanaumwa, wengine wapo vitandani, Allah awape afya njema mashehe hawa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe amani na utulivu katika nchi yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe utulivu katika nchi yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe amani na utulivu katika nchi yetu. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillah.